Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa mujibu wa mkataba utasimamia daraja hili la mita 70 pamoja na kilomita 2.3 za kuunganika na daraja ziweze kukamilika ndani ya muda ili wananchi wa wilaya ya Magu waweze kupata huduma hii ya miundombinu. Haya, kaeni. Mheshimiwa Swaga, umetaja daraja la Simiyu kwa maana ya barabara ya kutoka Mwanza kuelekea mkoa wa Mara, ambapo sasa hivi napita gari moja moja, na katika hili najua kwa namna ambavyo pamoja na mafanikio haya ambayo tunayashuhudia mbele ya wananchi, umeweka msukumo mkubwa sana wa kuishauri serikali tusanifu na kujenga daraja ambalo itakuwa magari yanapita bila kusubiriana. Lakini habari iliyo njema, tunaye mkandarasi ambaye anafanya usanifu wa kina, na kwa mujibu wa mkataba mkandarasi huyo ndiye atajenga hilo daraja. Kwa hiyo na lenyewe tuko mbioni kukamilisha hatua za usanifu ili na lile daraja liweze kujengwa. Daraja lililopo la sasa litabaki kwa ajili ya dharura na matumizi mengine, lakini pembeni yake tutajenga daraja la kisasa kabisa ambalo litaendelea kuunganisha na kuimarisha mawasiliano kati ya mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara. Kwa hili najua umepambana, umefuatilia sana. Nimeona mbele yako pamoja na wananchi tuwape mrejesho kwamba serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini. Sio hili peke yake, lakini na lile tuko mbioni kwenda kulijenga liwe daraja la kisasa liimarishe mawasiliano ya mikoa miwili ambayo pia ni kuimarisha mawasiliano na nchi za jirani. Lakini vile vile barabara ambayo umeitaja ya kuelekea Kwimba kilomita 10, tuko kwenye kukamilisha hatua za manunuzi na maendeleo ni hatua. Kwa hiyo tutaanza na hizo kilomita 10, alafu hatua kwa hatua tutakuwa tunaenda kama mlivyoomba.
Waziri Bashungwa ametoa wito kwa waendeshaji wa vyombo vya moto kuwa makini kwenye safari zao, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka.
Na viongozi wote nchi hii yetu ya Tanzania, mikoa yote na wilaya zote, kumekuwepo na uhujumu wa mali za alama za barabarani. Tusiache TANROADS peke yake kana kwamba barabara hizi ni za TANROADS. Barabara hizi ni za Watanzania wote. Tunapoweka alama za barabarani ni kwa ajili ya manufaa sisi wote wa Tanzania. Kwa ni waombe wananchi muwe sehemu ya ulinzi ya hawa wahalifu wachache ambao wanahujumu alama za barabarani kwa kung'oa na kwenda kuziuza kama chuma chakavu. Niwaombe sana, mtakapokuwa mnaona watu hawa wachache ambao wanahujumu miundombinu ambayo inatugharimu mabilioni ya pesa kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, tutoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi ili watu hawa waweze kuingia kwenye mikono ya sheria na kuchukuliwa hatua. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tushirikiane katika hili pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ametoa taarifa ya ujenzi wa daraja la Sukuma lenye urefu wa mita 70 na barabara unganishi ya kilomita 2.294 kwa kiwango cha lami katika hafla ya utiaji saini wilayani Magu mkoani Mwanza.
Tumekutana hapa ili kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa mradi wa ujenzi wa daraja la Sukuma lenye urefu wa mita 70 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 2.29 kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri, usanifu wa kina ulifanywa kuanzia mnamo mwaka 2021 hadi 2022 na kampuni ya kizalendo inayoitwa Advanced Engineering Solutions ya hapa kwetu. Mheshimiwa Waziri, Mkandarasi aliyeshinda tuzo baada ya kuingia kwenye mchakato wa manunuzi pia ni kampuni yetu ya kizalendo inayoitwa Mumangi Construction Company Limited ya Tanzania, na ujenzi utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 11.39. Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa daraja hili pamoja na barabara unganishi utazingatia matakwa ya kimkataba na muda wa ujenzi wa miundombinu hii ni miezi 18.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.